Nakusalimu sana ndugu na dada katika Yesu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ametupa fursa ya kuweza kushiriki neno la Bwana kupitia katika mafunzo ya Biblia. Tumekuwa katika msururu wa kitabu cha Wafalme wa Pili, na sasa wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 12 na leo tunaenda katika sura ya 13. Wiki iliyopita tuliweza kuona Yoashi mfalme wa Yuda akiongoza Juda na akaweza kuanza vizuri lakini akamalizia vibaya. Tulimuona baada ya Yehoyada kuhani mkuu kuaga, aliyekuwa mwelekezi wake, Yoashi aligeukia kuabudu sanamu baada ya kushauriwa na baadhi ya viongozi, na tulimuona Mungu akimwadhibu Yehoyada, akiweza kumwadhibu Yoashi pamoja na viongozi ambao walikuwa wamemshauri vile, na tuliona mwisho wake akiwa katika taabu sana. Kwa majuma mawili tumekuwa katika msururu wa kuangalia ufalme ule wa Yuda, kwa maneno mengine unaitwa the Southern Kingdom, lakini siku ya leo tunarejelea ufalme ule wa Israeli tunaofahamu kama the Northern Kingdom. Tuliachia mahala ambako Yehu alichukua hatamu za uongozi na akaweza kuadhibu nyumba nzima ya Ahabu. Hapo ndipo tuliweza kubadilisha na tukaelekea upande wa Yuda, lakini leo tunarejelea upande ule. Baada ya Yehu kutawala kwa muda wa miaka 28, akaaga na mwanawe aliweza kuchukua hatamu za uongozi. Na tunaona kwamba wakati wa Yehu, hata kama alikuwa mfalme aliyetekeleza mazuri yaliyokuwa ndani ya moyo wa Mungu, pia hakuweza kufuata Mungu kwa moyo wake wote, na kwa hivyo hii ilipelekea Israeli kuweza kupunguzwa. Na kwa sababu ya kupunguzwa huku, Mungu alikuwa ameinua mfalme wa Shami anaitwa Hazael ili aweze kuadhibu taifa nzima la wana wa Israeli. Na kwa hivyo ndugu na dada katika Yesu, tuliona hapa Hazael alianza kuwaadhibu na kuwafinyiria na wakawa katika hali ambayo ilikuwa ngumu. Somo letu la siku hii ya leo ambao tunaweza kuona ni Mungu kutia mafuta Hazael ili aweze kuadhibu Israeli. Tuliweza kuangalia kule nyuma tukaona mojawapo ya majukumu Elijah alipewa alipokuwa ameenda mlima wa Mungu Horebu. Aliambiwa amteue Elisha aweze kuendeleza huduma yake, amteue Hazael aweze kuadhibu Israeli, na amteue Jehu aweze kuadhibu nyumba ya Ahabu. Na kufikia sasa tumeona hayo mambo yote yakiweza kutendeka. Na somo letu la kwanza tuliona mahala hapa ni kwamba tunaona dhuluma hii ya Hazael ikionekana wakati wa mfalme aliyetawala baada ya Yehu anaitwa Yehoahaz. Na kwa hivyo tunaona dhuluma hii ikiendelea mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Baada ya Yehu kuaga, aliyechukua hatamu za uongozi anaitwa Yehoahazi na akatawala katika Israeli. Maandiko yasema alikuwa mfalme muovu aliyefuata njia ya kuabudu sanamu. Na katika hali ile hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akawatia mkononi mwa Hazaeli mfalme wa Shamu na mkononi mwa Ben-Hadadi wa pili mwana wa Hazaeli katika siku hizo. Biblia inamtaja Hazael kuwa mfalme aliyekuwa mbaya sana kiasi cha kwamba Elisha alipoenda kumtia mafuta alilia alipojua madhara ambayo atawafanya Waisraeli. Wakumbuka tulimuona Elisha akienda Damascus wakati mfalme yule wa Ben-Hadad wa kwanza alikuwa mgonjwa, na Hazael alipokuwa amekuja kumuona Elisha, Elisha akamwambia utakuwa mfalme juu ya Washami. Tunaona kwamba Elisha alilia alipomtia mafuta, maana alijua ya kwamba atakuwa na maovu mengi sana ambayo angetekeleza katika Israeli. Na tunaposoma katika kifungu hiki tunaona madhara yake yalikuwa makali sana kiasi cha kwamba wakati wa Yehoahazi jeshi lake lilikuwa limepunguzwa sana kiasi cha kwamba wapanda farasi walikuwa wamebaki 50 na magari ya vita ya farasi yalikuwa yamebaki 10 na askari waliokuwa wamebaki walikuwa 10,000. Ukilinganisha hivi na wakati wa Ahabu utashangaa sana, maana wakati wa Ahabu askari 10,000 walikuwa ni kikosi kimoja cha Israeli. Na hii yaonyesha jinsi ambavyo Hazael alikuwa amewagandamiza wana wa Israeli wakati huu, na tunaona hapa Hazaeli akimlilia Mungu, tunaona hapa Yehoahazi akimlilia Mungu, na Mungu akaahidi ya kwamba atawapa ukombozi. Lakini ukombozi huu tunakuja kuona ukitekelezwa baada ya mwanawe Yehoahazi ambaye anaitwa Yehoashi. Ndugu na dada katika Yesu, somo ambalo ama funzo tuliona mahala hapa ni kwamba ikiwa tutaweza kumkaidi Mungu na kuabudu sanamu, bila shaka Mungu atatuinulia adui ambaye hatutaweza kumpinga. Na tunaona hapa kwamba adui huyo anaweza kuwa kiongozi movu, adui huyo anaweza kuwa ugonjwa mbaya, adui huyo anaweza kuwa majanga baribari. Na tunaona hapa Mungu aliweza kumtia mafuta mfalme wa mataifa awaadhibu watu wake Israeli, na madhara aliyofanya katika Israeli yalikuwa mabaya sana. Somo letu la pili katika mstari wa 10 hadi 19 tunaona dhuluma hii ilipelekea Yehoashi kutafuta msaada wa Elisha. Baada ya Yehoahazi kuaga, aliyechukua hatamu za uongozi ni mwanawe ambaye anaitwa Yehoashi. Naye Yehoashi alifuata njia hiyo ya babake ya kuabudu sanamu, na makali ya dhuluma ikaendelea katika Israeli iliyotekelezwa na Hazael mfalme wa Washami. Na wakati alipoona kwamba mambo yamekuwa mabaya zaidi, aliweza kunyenyekea na akaamua kutafuta msaada kwa nabii wa Mungu Elisha. Ndugu na dada katika Yesu, unaweza angalia mahala hapa, tangu Elisha amtie mafuta Hazael hatujasikia huduma yake tena. Inaonekana ya kwamba alinyamaza, maana aliwazungumzia watu wa Israeli wakataa kusikia neno la Bwana. Sasa akanyamaza, Mungu awazungumzie Israeli kupitia katika matukio, na baadhi ya matukio ni kugandamizwa na huyu mfalme Hazael. Na kwa hivyo wakati huu Yehoashi anatafuta Elisha, na wakati huu Elisha alikuwa mzee na alikuwa mgonjwa, na maandiko yasema ya kwamba ugonjwa aliokuwa akiugua ndio ambao ulipelekea kufa kwake. Na tunaona basi Yoashi akanyenyekea akaja kwa Elisha na akalia akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Yoashi hapa anatambua Elisha kuwa ya kwamba ni msaada mkubwa sana katika kufaulu kwa wanajeshi wa Israeli waliokuwa wamepunguzwa sana na dhuluma za mfalme Hazael wa Washami. Elisha akaambia Yoashi kwamba achukue uta na achukue mishale. Alafu baada ya hapo akamwambia ishike vizuri, naye Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya Yoashi. Na baada ya hapo akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Na baada ya hapo Elisha akamwamuru Yoashi achukue mshale mwingine na aweze kudunga chini nao. Na wakati ambako alichukua ule mshale akadunga chini mara tatu, alafu baada ya hapo akaacha. Yule mtu wa Mungu akakasirika, akasema, ingalikupasa kupiga mara 5 au mara 6 ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara 3. Na hii yatuonyesha ya kwamba Yoashi anamuona hapa, Elisha hapa anaghadhabishwa na juhudi za Yoashi kutotumia nafasi aliyopewa na Elisha kuweza kufanya jambo kubwa sana, maana huu alikuwa tendo la kiroho lililokuwa likiashiria ushindi ambao angeweza kuupata. Na jambo tutaliona mahala hapa ni kwamba kinyume cha Yoashi, Elisha alipojua ya kwamba Elija anaenda, alitumia nafasi ile kuomba mambo makubwa sana. Lakini Yoashi yeye alipopewa nafasi ya kuweza kuvuma mshale chini kama ishara ya kushinda adui zake, hakutumia nafasi hiyo vizuri sana.
Na tunaona hapa Elisha alikuwa tayari amsaidie huyu Yoashi kuwashinda adui zake kabisa na kuweza kuwaokoa, lakini Yoashi alikuwa na haja ya kupambana na changamoto ambayo ilikuwa inamkabili kwa wakati yule. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona funzo mahala hapa kwamba bila baraka za Bwana juhudi zetu hazitaweza kuzaa matunda. Elisha hapa kama mwakilishi wa Mungu anaweka mikono yake juu ya mikono ya Yoashi kuibariki na kutangaza baraka katika vita, maana Yoashi alikuwa ameshindwa. Na jambo la pili pia tuliona hapa, funzo lingine tuliona mahala hapa ni kwamba hauwezi shinda adui ambaye amepakwa mafuta. Ili uweze kushinda adui huyo, lazima nawe uweze kutiwa mafuta. Elisha ndiye aliyeweza kutia mafuta Hazael awadhibu Israeli, na pia Elisha ndiyo ambaye anaweka mikono yake juu ya mikono ya Yoashi ili kuibariki, kukabili adui yule ambaye hangeweza kumkabili bila uwezo wa Mungu kuingilia pale. Na tunaona mahala pale, ndugu na dada katika Yesu, ya kwamba ni jambo la kuvunja moyo sana wakati ambako Mungu anainua adui na anamtia mafuta badala ya kuweza kutia mafuta mtu ambaye ataleta mambo mazuri na maendeleo ama ukombozi, kutia mafuta adui aweze kuwaadhibu watu wake. Ni jambo la kuvunja moyo sana, na hii yaonyesha kiwango ambacho Israeli walikuwa wamepotoka na kwenda katika njia ambazo zilikuwa mbovu. Mstari ule wa 10 wa 20 hadi 21 tunaona funzo lingine, somo lingine mahala hapa kwamba kuna tumaini katika mifupa ya Elisha. Mwandishi wa kitabu cha Wafalme hapa anatutoa katika jambo ambalo tulikuwa tukiangalia na kutupeleka katika upande wa mauti ya Elisha. Anatuambia ya kwamba baadaye Elisha akafa na akazikwa. Na wakati huo mtu mmoja akafa katika Israeli na wakaenda kumzika. Na walipofika makaburini wakaona kundi la Wamoabu likija kuvamia Israeli. Mara moja wakamshika yule mtu akamtupa mojawapo ya makaburi yaliyokuwa mahala pale, naye akaangukia kaburi la Elisha, na alipoguza mifupa ya Elisha akaamka akasimama imara. Na jambo la kushangaza tunaonyesha tunaona mahala hapa ni kwamba kuna matumaini katika mifupa ya mtumishi wa Mungu aliyekufa akiwa ameshikilia imani kuliko miungu ambayo inaabudiwa na madhabahu yake. Na hilo ndilo funzo tuliona mahala hapa kwamba mifupa ya Elisha yaonyesha ya kwamba kuna uhai na kuna matumaini kuliko miungu ambayo walikuwa wakiweza kuiabudu mahala pale. Ndugu na dada katika Yesu, mstari wetu wa 22 na 23 tunaona Yoashi akiweza kushinda Washami mara tatu. Na hapa tunaona kwamba baada ya Yoashi kunyenyekea na kutafuta msaada wa Elisha hasa kabla hajaaga, na baada ya hapo kuvuma mshale chini mara tatu, aliweza kwenda vita. Na wakati huu Hazael alikuwa ameaga na mwanawe ambaye anaitwa Ben-Hadad wa pili alikuwa amechukua hatamu za uongozi kuweza kuongoza taifa la Washami. Na pale ndipo tunaona Yoashi aliweza kumpiga Ben-Hadad na akaweza kumshinda mara tatu na kushika baadhi ya miji iliyokuwa imechukuliwa wakati wa baba yake. Hii ni kwa ishara aliyokuwa amevuma chini mara tatu. Na unaona neno la Bwana hapa la Elisha ni la kweli kwamba alimwambia, maana umevuma mara tatu utaweza kushinda mara tatu. Kwa hivyo tunaona mahala hapa kwamba baada ya Yoashi kushinda mara tatu, ushindi mkubwa ulikuja kutekelezwa na mwanawe. Funzo ambao tuliona mahala hapa, ndugu na dada katika Yesu, ni kwamba hebu tafakari, Yoashi huyu alimtafuta Mungu kidogo tu wakati wa mwisho mwisho, na ushindi aliyoweza kupata mara tatu. Na kama angemtafuta Mungu wakati wote wa maisha yake, mambo yangekuwa namna gani? Tunajinyima nafasi wakati tunapokosa kumjia Mungu, tunapokosa kuja kuweza kumwabudu Mungu, na tunapoteza muda mwingi sana kufuatilia mambo ya ubatili, miungu ambayo haiwezi okoa, hata mambo madhabahu ambayo haiwezi saidia. Yoashi katika wakati wake wa mwisho mwisho alitafuta Mungu na akasaidiwa mara tatu. Kama angetafuta Mungu kabla, angeweza kupata ushindi zaidi ya pale.
Ndugu na dada katika Yesu, ni ombi langu ya kwamba tugeuke na tumwelekee Mungu, maana yeye ndiye anaweza kutuokoa. Wiki ijayo utakuwa katika sura ya 14 na utaona venye mambo inavyoendelea katika kitabu hiki. Hebu tuamini na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na nakuinua siku ya leo, nikiombea ndugu na dada ambaye anaona ujumbe huu, Bwana ukaweze kumsaidia akaweza kuweka matumaini yote kwako, maana kwako sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Tuokoe hata na adui yeyote yule ambaye ameinuliwa kinyume chetu Bwana, na utusamehe ili Bwana tuweze kurejea na tukawa watu wako wanaolifuata neno lako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu akubariki sana ndugu na dada katika Yesu. Endelea kulike page yetu na kushare, na Bwana ataweza kukubariki. Amen.